Haijawahi kutokea upo kwenye stage umewaambia twende kushoto, twende kulia, afu watu hawajaenda? Ishakutokea moment kama hiyo? Au wakaenda lakini sio kwa ile vibe wewe uliozoea.
Ipo kutokana sometimes unaweza kukuta crowd nyingine ambayo iliyokuwepo labda sio ya watu wale ambao
Yaani ukaipeleka singeli Masaki.
ya umeona. Lakini namshukuru sasa hivi watu wa Masaki nao sio poa.
Wameielewa.
Wametaradadi.
Wewe ndio msanii ambaye ukisema kwenye kampeni, nani kasema Mama Samia hawezi kucheza singeli, unamwona mama ananyanyuka anacheza. Nani kasema sijui Magufuli hawezi kucheza singeli, amenyanyuka. Nakumbuka nilikuwa kwenye kampeni mwaka 2020 kule Lindi, ukasema nani kasema Majaliwa hawezi kucheza singeli, Majaliwa akanyanyuka kacheza.
Ndio. Yeah.
I was like, ha, inawezekanaje? Yaani huyu mtu anawezaje kusema Majaliwa asimame akasimama? Na huyu anawezaje kumwambia Mama Samia simama akasimama? Ile inakuwaje? Yaani ile nguvu ile unaitoa wapi? Yaani ikoje ile?
Aise, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu
Alafu kwa nini uogopi? Hivi kweli wewe unamwambia rais asimame acheze singeli?
Mkuu wa nchi.
Kwani rais mkuu wa nchi ambaye hata viongozi wenyewe wanamuogopa.
Lakini unasema naye.
Wewe unasema simama acheze singeli.
aise, kikubwa zaidi kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata mimi mwenyewe muda mwingine nakuaga naimba pale lakini nageukia huku kwanza pembeni.
Je, wazee hawaji?
Sio kwanza najua huko atacheza kule. Lakini muda wote mimi mwenyewe nakuwa na furahi kwa sababu kisha una, yani kwanza ukisikia tu kijiji huko kimeinuka, uje huko umeshajibiwa tayari.
Akashasimama huko.
Yaani amekubali na yeye Sholomwamba kitu gani unafanya. Umeona? Na kikubwa zaidi unajua mimi najifunza kila sehemu ninapoenda. Najua kabisa hawa ni washikaji zangu. Nitacheza nao kwa washikaji. Hapa najua nipo kwenye show ya serikali. Umeona? Hapa nipo ukumbini, watu harusi, kuna kila sehemu unajua ni una perform vipi. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye serikali, serikali yenyewe kwanza au mama mwenyewe pale akiwepo tu akishaona una kauli nzuri za kuongea na wananchi na kumsaidia yeye vitu vingine vidogo vidogo ambavyo kwa sababu anakuwa na muda mwingine muda wake mchache, dakika 10, 15 anaongea na wananchi. Lakini unakuta wewe kama msanii unamfikishia ujumbe kwa wananchi kwa haraka, afu akikuangalia, da, mbona kijana huyu yani mshikaji fulani hivi, lakini anaweza kuenda wananchi na akaenda nao sawa.
Muuni mmoja hivi.
Kwa maana hiyo hata ukiona perform pale nani na basi nani anakuonyesha ushirikiano. Kwa maana hiyo hata mimi mwenyewe nafurahi kama juzi tulikuwa inafunguliwa barabara ya bypass hapa Arusha.
Arusha, ya.
Kulikuwa na marais karibia sijui 6 au 7. Alafu mimi nilipata nafasi pale, marais wakati wanaondoka mimi natumbuiza, marais wanaondoka. Umeona Museveni anakufanyia wewe hapo. Umeona si anatoka nani Kenyatta hapo. Mpaka anamaliza mama. Umeona mama anaondoka mwenye ana style yake anaenda hivi.
Anacheza.
Umeona kwa maana hiyo yani nakuwaga na enjoy sana kuona serikali yangu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii inaongozwa na Samia Suluhu, Mheshimiwa Rais wetu.
Very nice.
I say na enjoy sana kuwepo katika group hili.
Okay.
Lakini Sholomwamba ni nani? Yaani Sholomwamba ni nani sasa? Maki mtu anakuona jukwaani pengine labda anapokuchukulia huko jukwaani pale,
Sholomwamba.
Na hizo nywele ulivyoweka anasema
umepiga singlende yako mzee, nywele zako zile, lakini yani Sholomwamba ni nani hasa? Hebu
Kwa jina kamili naitwa Seifu Mwinjuma Haji, ni mzaliwa wa Dar es Salaam lakini kabila ni Mzaramo. Na kitu kingine wasichokijua Watanzania, mimi mwaka jana nimemzika mzee wangu, baba yangu, lakini
oh,
pole sana.
uko nyuma mimi kija hata wewe hapa ujue hapa tunaongea, lakini kama ningeonyeshwa picha yako, yani labda nimekaa tu huko nyuma, au hata wewe mwenyewe hata akitoka hapa brother akionyesha picha yangu tu, bwana umemwona huyu mama yako huyu, hiyo mimi naamini.
pole. Oh.
Yaani mimi mama yangu simjui kabisa.
Hujai kumjua mamako?
No, sasa
Yaani sijawahi yani unajua yale malezi yani la mama hivi na vile, yani sijui lolote.
ilikuwaje?
Du, pole.
Yaani mimi nimeachwa labda sijui nyumbani nikiwa mdogo sana. Umeona, kwa hiyo mama yangu alifariki, lakini
Oh, alifariki.
Oh, pole sana, pole.
mimi mwenyewe yani simjui kabisa.
Pole.
Kwa maana hiyo hata
Na kifo chake aliumwa?
Pole sana.
nikiona hata picha hii ya Wema Sepetu, na mama tu naye, yani poa tu, yani hivyo, yani nipo hivyo. Kwa maana hiyo
Na mzee mwaka jana.
Kwa hiyo ulilelewa na nani?
nimelelewa na mzee wangu, baba yangu ambaye mwaka jana hapa ndo tulimzika mwezi wa 12. Umeona alikuwa anapata matatizo ya moyo.
Da, pole.
Umeona, lakini yani ndo hivyo yani
Pole.
Nikionaga hivi hata wasanii wenzangu muda mwingine wapo na mama zao nini, roho inauma, unatamani, kwa sababu asikwambie mtu, hata kama mimi ningekuwa labda sijui kunyunyiza, unajua mzazi hawezi kukuona yani mwanae unaharibikiwa.
Roho inauma, unatamani kabisa kabisa kabisa.
Kwa maana hiyo ingekuwa ni hivyo, yani mchaka mchaka, na kwa nafasi ile kuwepo, yani ndo mambo yangezidi kupamba moto.
Pole sana.
Kimtaa sasa ukoje yani mtaani tu maisha ya kawaida tu nje ya usanii.
Kwanza mimi kimtaa kabisa, mimi ni msanii mkubwa sana sana Tanzania, lakini mara nyingi napenda sana kukaa mtaani kujifundisha maisha ya mtaa. Umeona kama unavyoona sasa hivi tupo tunaenda kumalizia Ndondo Cup, umeona lazima unikute sehemu kama zile.
Ndio sehemu zako.
Umeona bwana, yani ndo sehemu zangu mimi, kwa sababu yani mimi ndo maisha yangu, umeona, na sio kama hela sina, hela ninayo, umeona, au sio bwana?
Sio kwamba unakwenda uonekane kwamba ndio maisha yako.
Mashallah.
Na hata sehemu ambayo sometimes naishi kwa mtu mwingine, yani hivyo natembelea gari, lakini hata siku moja yeye kuna mtu najisnap sijui ndevu na vile, yani
Kwamba hii ndio gari yangu.
Ni kweli, kweli.
naona bado nilipokuwepo bado sana natakiwa nikomae nikaze, ili hata siku mtu nikija kumuona namuonyesha najisnap sasa kwenye ndinga langu, anajua yes, mwamba umpira aliokopo nao ni hatari.
Ufike mbali zaidi.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana va kufanya ili mradi nikija sehemu nikisimama hivi najua kabisa da nimesimama.
Mpira kweli.
Umeona bwana?
Okay, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Yeah.
Umeongelea hiyo story ya kutomfahamu mama.
Yeah.
Unadhani kutomfahamu mamako inaweza kuwa imekusaidia kufika ulipofika, au mama angekuwepo, yani ungekuwa umemjua mama, kuna maisha fulani hivi ungeishi. Unajua kama unajua mama yuko pale atanisaidia, atanifikisha mahali, inaweza ikakulemaza ukasema mama si yupo. Lakini mimi mamangu alifariki.
Ndio.
Nilikuwa namjua, amefariki nikiwa mkubwa. Babangu amefariki, lakini amefariki mwaka huu, nilikuwa namjua.
Ndio.
Lakini kuna maisha fulani ile ukijua baba yupo.
Sasa
Lakini leo unajua baba hayupo, unasema mimi ndio baba, mimi ndio mama. Kwa hiyo kuna kupambana fulani kunaongezeka. Kwako hiyo ikoje?
kwangu inapokuja kunifanya kidogo na kuwa naishi bila kuwa na imani, mi kijana bado sana, umeona. Kwa maana hiyo, afu kazi yangu nayo ya usanii, muda mwingine nakutana na wasichana, umeona, msichana mwingine unaweza kumpa ujauzito akapata mtoto, na ukiangalia mimi focus yangu bado ni kufocus kwenye muziki sana sana, umeona. Kwa hiyo muda mwingine naweza nikasema da, malezi fulani hivi kama mwanangu anakuwa anayakosa, lakini angekuwepo na msichana ambaye naye niuzaa naye unamkuta naye kijana, umeona, naye bado anahitaji maisha yetu yanafanana.
Kwa sababu uko busy. Maisha yenu yanafanana.
Kwa hiyo right, kama ingekuwepo mama angekuwepo, basi vile vipato vyangu vyote na mimi mipango yangu yote lazima, hata kama ningekuwa labda na sometimes napata pesa naichezea vibaya, yeye angekuwa ni mtu ambaye unajua hapo tu bwana, unajua zile mtu akikwambia nitakumwagia radhi, wewe mwenyewe kwanza lazima urudi nyuma hivi.
Angelea mtoto.
Lakini sasa unaishi uogopi, umeona, una fight mwenyewe tu, unapambana kwa sababu ndio hivyo yani.
Yeah.
Kuna watu wengine bado wanakuangalia nyuma, lakini kuna mtu naamini akikupigia kelele moja tu,
Yaani neno lake moja tu.
Lazima ukae.
yani lazima ukae, yani mwenyewe lazima, yani lazima uogope. Kwa maana na kuwa na enjoy sana nikiona wenzangu ambao wapo na wazazi wao. Umeona, kuna watu mpaka leo dakija unajua zile wapo majumbani kwao, alafu baba hilo, lakini mama yupo ndani anaekewa mpaka msosi, yani wa
Hao unawaambiaje? Yaani kwa experience yako wewe, kwa ulichotuambia hapa, na hawa ambao wamebahatika Mwenyezi Mungu bado anawajalia kuwa na wazazi wao wote wawili, lakini yani wanaona kama kitu cha kawaida. Kwa experience yako vijana kama hawa.
yani itakiwa ni kwanza wawatunze sana, wawatunze sana, wawaheshimu sana sana.
Mama zao, eh?
Yani ni kitu ambacho kwenye maisha, yani hao watu, yani kwanza wazazi wawili wote, yani kama mtu upo nao, yani ni watu ambao lazima yani ukae chini na kuangalia yani kwa namna vingine zaidi.
Ni watu wenye bahati.
Yani hawa watu kama mimi waliweza kunitunza mpaka leo nimefikia katika wakati huu, naishi hivi vizuri. Je, wamepitia magumu mangapi mpaka mimi leo hii na fight hapa naishi.
Yes.
Kwa maana hiyo sasa inafikia sasa nao kipindi sasa cha kuwalea sasa. Nao unawalea sasa, nao wanakuwa watoto. Kwa hiyo nao wanapokuwa watoto nao zile bwana mwanangu vipi mbona hujaja nyumbani? Umeona kuna kipindi mimi akati mzee bado hajafariki, akati yeye yupo nyumbani, mimi nimeshahama tayari nyumbani. Ikipita siku mbili sijampigia simu, ujue ni ugomvi mkubwa sana.
Unajisahau eh?
We vipi mbona unipigii? Vipi uko kwema? Baba kwema. Vipi? Sasa mbona kakako kaniambia hapa umesafiri uniambie? Yani hata ukisafiri yani lazima umwambie.
Mm.
Yaani ile asubuhi tu bwana, baba mimi nasafiri bwana, naenda Morogoro. Ah, basi sawa mwanangu, Mungu akujalie urudi salama, urudi salama. Yaani sasa kile kitu sasa hivi nishakimisi.
Unakimisia.
Umeona, hakipo.
Ni kweli.
Bwana baba mimi naenda kwenye show bwana hivi na vile. Angalia bwana wenzio nao wao bwana, usione kila mtu unacheka naye tu hao. Wasanii nao hao, umeona zile anakukumbusha vitu fulani. Kweli sio kila mtu unayemuona mbele yako kaona fresh tu. Mwingine anaweza kusalimia lakini
Yes.
Moyoni anaumia.
ana kitu ana kitu ana huyu atanipiga KO kwenye show da yake. Subiri, chukua nazi, vunja, pasuka pasuka huko huko.
Ehe, hapo hapo.